Siku moja baada ya jaribio la kusambaratisha mkutano wa kiongozi wa ODM Raila Odinga hapa jijini Nairobi, chuki za kisiasa zilishuhudiwa pia hii leo katika eneo la Burma hapa hapa Nairobi, pale naibu rais William Ruto alipozuru eneo hilo. Baadhi ya vijana waliokuwa wakiimba nyimbo za kusifu mchakato wa BBI walijaribu kusambaratisha mkutano huo kwa kurusha mawe. Stephen Letoo sasa anaarifu.
Baada ya visa vya ghasia za kisiasa kushuhudiwa hapo jana katika eneo la Githurai katika mkutano uliohudhuriwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga,
Kwa saa hii, tafadhali nyinyi wenye mmetumwa kujaribu kuvuruga
tabia hiyo ilishuhudiwa tena katika soko la Burma, eneo la Shauri Moyo, kaunti ya Nairobi.
Eti mambo ya hasla.
Naibu Rais William Ruto alizuru eneo hili na alipokamilisha hotuba yake kwa wakazi na wafanyikazi wa Burma, maji yalizidi unga. Vijana walianza kurusha mawe wakiwa na nia ya kusambaratisha mkutano huo. Walinda usalama wa naibu rais walilazimika kumwondoa Ruto kutoka eneo hilo kwa haraka.
Katika Kenya hii.
Awali, kabla ya mvutano huo, naibu rais aliwahutubia waliofika, ambapo alitupilia mbali sera za BBI na kushutumu yaliyomo kwenye ripoti hiyo.
Saa hizi county governments wanatudai shilingi bilioni 100 na hiyo ni 15%. Kama imeshindikana kulipa 15% kwa counties, hii 35% mnasema wananchi wanataka kujua itatoka wapi, kwa sababu hatutaki uongo, tunataka ukweli. Msikie sauti ya wajumbe.
Visa hivyo vya utovu wa nidhamu vimeshutumiwa na viongozi tofauti na tume ya uwiano nchini NCIC. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.